Mwenye roho katili kumfanyia mwenzio hivyo.
Sikiliza Bimgema, sio huyu tu, ni kwa yeyote atakayeingia kwenye mfumo wangu.
We mtoto, unajua kama kisu kibutu akichinji kuku?
Safari hii kitachinja.
Bimgema, mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu. Tambua, kima aliyetangulia hali tunda bovu.
Sikilizeni nyote, kuanzia leo mtakuwa chini yangu.
Mgema, siku zote kivuli cha pungu ni kile cha ndeli, mfano wa ncha ndefu.
Na nitafanya kazi kwa kujiongoza mwenyewe. Na wewe Sabiria, una bahati sana.
Soroko. Mke wangu. Mke wangu. Soroko. Soroko.
Hallo for your down, for your down, hello for your down, for your down, hello for your down, hello.
Chambele.
Kumbe zipo.
Chambele. Sitaki masiara kabisa, sitaki mambo.
Unafikiria kitu gani? Au kaka, Ndo unafikiria ni mchawi gani mwingine uende ukamtongoze? Maana wewe hatari kwenye kipengele hicho, nimekukubali. Siwezi.
Yaani wewe? Yaani cha mbele. Nifanye kwa sababu labda kama Bi Mgima angenikubalia, labda tungepata matatizo, mambo angekuwa sawa.
Mama.
Hata kupotea tena nani?
Nani kasema? Nani kasema?
Inawezekana kwa siwezekani.
Nani kasema mchawi ana huruma? Wale hawana huruma. Mimi na Mando tumetoka hapa. Tumebeba mazawadi kibao.
Naombea wewe tena.
Tumebeba mapapai, beba mabibo. Beba mazawadi, yani mpaka mazabibu. Tukampelekea na madafu aunge kwenye kisamvu.
Naombea wewe tena.
Mapapai tumebeba, mapera tumebeba. Tumebeba mpaka mabibo. Kilichotukuta si kama tumeamsha pombe za jana. Yaani hatukuonekana na thamani yoyote. Mchawi sio ndugu.
Hebu mfuatia mpaka kwa mama watu mpaka huko huko mnamfuata nini kule? Si mkoje nyie?
Nataka kujua. Mbona kitu ungejuaje kama ulimtongoza? Ila kaka wewe hatari.
Nyie. Bwana mimi naona zangu. Mbona pale?
Nenda.
Haya kuhusu. Naona zangu hivi.
Usalama mme wangu.
Nashukuru Mungu mke wangu. Japo hata mimi siamini kukuta nyumbani. Maana nilishtushwa sana na zile kelele ulizokuwa ukipiga.
Tuache hayo mme wangu, maana ni mambo mazito sana.
Mke wangu, kama kweli ule msemo hakuna linaloshindikana chini ya jua, basi huu sio wakati wa kuogopa kushindwa.
Kulikoni tena mme wangu?
Mke wangu, unajua mimi na wewe ndio kukiokoa hiki kijiji. Unajua wanadamu tumejisahau sana kwa tumeumbwa na Mungu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa nini namaanisha.
Ah, Kapteni Jalia. Kijiji chetu hiki.
Asante sana mwenyekiti.
Hania. Jambo mama.
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Umekuza, hongera.
Asante sana.
Umekuza. Binti amekuwa sasa hivi.
Vipi mwenyekiti? Hivi mambo ya kiuchawi yameisha? Maana kipindi naondoka walikuwa wanakufa watu sana.
Ah, sasa hivi amani sasa hivi. Yaani sasa hivi amani kabisa yani.
Haya.
Uchawi umeisha, yani mambo yametulia. Kuwa na amani mama.
Nashukuru sana.
Ah, vipi? Naona mleta kijijini. Msha mjini umeshinda nini? Kama ndio cha mbele. Na mji umeshinda? Mwingine mjini hapa hapo kazi kulima tu. Yaani mwanzo mwisho yani.
Ah, kaka. Yani umezidi kuniandama sana bana. Yani kama vita vya Hiroshima na Nagasaki.
Mezidi bwana.
Kweli. Umbea kazi, umbea kipaji. Na mdogo wangu unacho. Na huyu tena mwenzako naye huyu. Nyie mkoje? Hata wewe?
Ah, kaka we, usinivunjie heshima.
Kweli.
Mimi ni bodyguard.
Exactly.
Ni bodyguard exactly.
Exactly.
Wa huyu cha mbele.
Yeah.
Popote napoenda mimi
Lazima nilinde. Umeona kaka?
bodyguard.
Tunakulinda usije ukabebwa na bimjema. Yaani hatari sana. Yaani kwanza penyewe mimi na mpango wa kugombea ubunge. Huyu mwenzangu huyu tunataka awe diwani. Sasa huyu kaka huyu tumfikirie fikirie. Tumfikirie. Kaka wewe tumpe ujumbe.
Mjumbe.
Kaka tumpe Montres.
Unasemaje? Natafuta adhabu kwa yani sensi pata adhabu yenyewe.
Kwanza tuachane naye.
Yaani
Subiri sasa. Umemwambia mgeni kuhusu swala la wazee wa Ngwasuma.
unaongea nini?
Nini?
Unaongea nini? Twende pale kule.
We, mende. Mende, mende. Mende.
Leo mtaniambia.
Nani?
Leo mtaniambia leo unaongea.
He? Wazee wangu asema tena.
Mende.
Leo na nyie.
Kwani swala la ubunge, kwani swala la kwani hutaki masuala ya
Unapata tu. Ah, wewe kelele bwana. Yaani leo. Kelele.
kwani kaka masuala ya ubunge hutaki? Nani?
Kelele.
Nani?
Ah, wewe.
Diwani.
Leo mimi na nyie.
Au utakuwa mbunge.
Ah, mimi na nyie leo.
Tunakupea ubunge.
Leo mimi na nyie.
Yaani udiwani.
Unataka maji?
Ah, wewe, leo mimi na nyie.
Udiwani ndio.
Ajifanya mtu mkubwa mama nene.
Yeah. Nimezima naogopa mende.
Mende hilo.
Hiyo.
Eti angalia eti.
Anaweza akaja, anaweza akaja.
Mungu.
Acha maneno.
Nisamehe mume wangu pamoja na mwanangu aliye tumboni kwa kuchukua maamuzi haya. Nimechoka manyanyaso,
Etuka, ni kwa nini unataka kuchana kurasa ya mwisho wa maisha yako?
nimechoka kuishi, nimechoka kunyanyaswa na vitimbi kila siku.
Upo katika himaya yangu, wewe ni ua langu, huwezi kufa kirahisi hivyo.
Niache mwanaume mchawi usiokuwa na chembe hata ya huruma.
Pole sana Kalima ndugu yangu, ila nafurahi umerudi huko mzima pia.
Asante sana rafiki yangu. Nimekuita hapa mara moja, mimi nina safari kidogo. Ombi langu kwako, usisite kumsaidia mke wangu kama kutakuwa na jambo lolote.
Ondoa shaka rafiki yangu kuhusu hilo, japo tutakuwa wapweke sana.
Usijali, kuondoka kwangu kutaleta majibu baadaye.
Usijali, bila shaka.
Akania, kisu kilichomnyoa bundi na kokotolo kitamnyoa. Nina fundo kubwa kwenye moyo wangu, yoyote atakayepita mbele nitammaliza.
Bi Mgema, kwa hapa nilipofikia nipo tayari kwa lolote lile. Ikiwa mume wangu ameuawa, na mimi sioni umuhimu wowote wa kuishi.
Nataka nikuonyeshe kifo cha mateso kikoje, na hicho kiburi chako usiniletee mimi.
Karibu sana Jalia kwenye kijiji chetu kilichojaa amani na upendo.
Unatushangaa kwa mavazi yetu? Hujui kuwa ndio mavazi ya bara letu la Afrika?
Najua, lakini mmenishtua sana kwa jinsi mlivyokuja, na isitoshe siwafahamu. Sasa sijui mmejuaje jina langu.
Jambo kuingia sahali, kutoka mashughuli.
Jogoo ulia, uta wangu ukule.
Jalia, una mtoto mzuri sana, mlinde.
Una mtoto mzuri sana, mlinde.
Iwamba, wazo lako nilijua kama litakuwa tatizo, litakuletea madhara sana. Huyu mtoto ni hatari, mimi mwenyewe namuogopa.
Bi Mgema, nisaidie! Naumia!
Niko tayari kukusaidia, lakini upunguze mdomo. Alafu punguza mdomo. Dawa ya huyu binti naichemsha.
We Ania, umetoa wapi hilo tunda?
Nimechuma pale.
We haya, isije kama umekuta hilo tunda likakuletea madhara tumboni.
Hapana mama.
Ania, Ania shida nini? Ania, Ania shida nini? Ania,
Tumbo.
Ania shida nini?
Tumbo.
Ania shida nini? Ania shida. Pole Ania. Pole jamani. Shida nini Ania jamani? Nyanyuka. Nyanyuka Ania. Pole Ania, shida nini?
Kumutima, kidoli doli, kumutima, kidoli doli, kumutima. Kumutima.
Shida nini? Ania, shida nini jamani? Ania jamani, usiniache. Usiniache mtoto wangu. Ania, usiniache jamani. Usiniache. Usiniache jamani. Kaka, naomba unisaidie mtoto wangu. Naomba unisaidie kaka yangu, mtoto wangu anakufa jamani. Nisaidie kaka yangu jamani. Nisaidie.
Tulia.
Nisaidie. Nisaidie jamani. Mtoto wangu. Mtoto wangu jamani.
Mama.
Ndio kaka.
Enga kabla ya kujenga, mwanao amelishwa uchawi.
Naomba unisaidie jamani. Naomba unisaidie mtoto wangu apone. Nisaidie kaka yangu.
Mtoto wangu. Jamani. Mtoto wangu ameamka tena. Mtoto wangu ameamka tena. Asante sana kakaangu. Mungu akubariki jamani. Asante sana. Asante sana. Asante sana jamani. Asante sana kakaangu, nimefurahi sana. Mtoto wangu ameamka tena. Asante sana.
Usijali mama, mwanao atakuwa sawa.
Asante kakaangu. Asante sana. Asante sana, nimejua mtoto wangu amekufa. Kwa sawa mtoto wangu angekufa leo. Kwa sawa mtoto wangu angekufa jamani. Asante kakaangu.
Auka, unasemaje? Sabiria. Kalunde, haya yote ametaka mume wako. Tangulia, nasi tupo nyuma yako.
Mke wangu jamani, nini tena kimekupata? Jamani, mke wangu. Jamani, nini kimekupata?
Unaniachaje? Unaniachaje peke yangu mke wangu? Haiwezekani.
Pole sana shemeji.
Jikaze, huna budi kumshukuru Mungu.
Shemeji, inaniuma sana. Kwa nini haya matatizo hayaishi? Tutaishi hivi mpaka lini jamani?
Mdogo wangu ameondoka, amekufa kifo cha mateso sana. E Mungu, tuokoe na sisi. Kama ni wachawi nilishawachokoza, nahisi ni zamu yangu sasa.
Choza, jikaze, jikaze, huna budi kumshukuru Mungu. Choza, usilie, jikaze.
Inaniuma.
Ndakulondela, ndakulondela, ndakulondela mayo umwitaga dondondo.
Kitema, kwa nini unaingiza wazazi wangu katika vita asiyeiweza? Na kwa nini unatangaza siri ya ufalme kuzimu?
Binti, wewe ni binti mdogo sana na natambua hauna makosa. Wewe unapelekeshwa na ilizi uliowezeshwa na mkuu wa wachawi katika ufalme wa kuzimu, na hiyo ndio inakupelekesha wewe. Binti, umeshawaza ni kiasi gani unawapa mateso wazazi wako? Hawalali kwa ajili yako. Hebu waonee huruma wazazi wako.
Kitema, nakuona sasa unaleta jeuri.
Kitema, unatikisa kichwa, kuna tatizo?
Nasikitika, tunakwenda kumpoteza malaika.
Mbona sikuelewi?
Ufalme wa kuzimu wanataka kumfanyia mwanao
kama walivyomfanyia na Sara.
Ina maana napompoteza mtoto wangu?
Punguza presha. Kumbuka una kiumbe katika tumbo lako na una mwanao huyu hapa. Kwa vita yako ni nzito sana, vita yako ni kubwa mno, na kama yupo aliyekudanganya kwamba uchawi hapa kijijini kwetu umeisha, alikuongopea. Jiandae kwa vita, tujiandae kwa mapambano.
Basi mama, nyamaza.
Sababu
Usiongee hivyo mama, Mungu ndiye anajua.
Nyamaza mdogo wangu, nyamaza.
Umemchukua mamangu na babangu tena amechukua. Mimi nimekosea nini jamani?
Basi nyamaza mdogo wangu, nyamaza.
Mimi nitaishije sasa mimi?
Nyamaza mdogo wangu, utafanyaje sasa mipango ya Mungu? Basi nyamaza, nyamaza mdogo wangu.
Mimi mpaka najuta nisingezaliwa katika hiki kijiji.
Nyamaza.
Kijiji gani hiki kina wachawi wote hawa? Kila siku wananionea mimi tu.
Basi nyamaza.
Mamangu amemuua na babangu tena amemuua. Sasa mimi naishije katika hii dunia? Si bora na mama tu aniue. Waniue tu alizika tutoe familia mzima, si ndio alichokuwa nakitaka hicho.
Tulia, usituumizie kiumbe chetu. Mi naitwa Bimgema, ni mkuu wa roho za wafu katika ufalme wetu wa kuzimu. Namuhitaji binti yako.
Unaniacha njia panda na sikuelewi.
Jicho langu limemuona, atanisaidia kwenye ufalme wetu wa kuzimu. Atapambana na huyu binti anataka kutawala.
Bado unaniacha njia panda na sijakuelewa.
Jalia, utanielewa muda ukifika. Agizo langu ndo sheria inatakiwa ifanyike.
Ukitaka usalama wako ufate maagizo ninayoyataka mimi. Bila hivyo utampoteza mtoto wako aliyokuwa tumboni, na huyu binti ambaye uliokuwa naye mkononi itakuwa ni mali yetu kwenye ufalme wa kuzimu.
Mtoto wangu hawezi kuwa mali yenu, maana nampenda sana.
Jalia, hayo maneno sio ya kuniambia mimi, ila maagizo yangu yanahitaji uyafanyie kazi.
Hapa tukisema tuanze kukata miti hapa. Subiri tu. Na miela ya kutosha. Mikaa minini. Unajua nini?
Eh.
Tuanze kukata miti fasta fasta.
Ah, leo msitu tunaumaliza.
Tumalize hii.
Eh.
Yaani tukianza kukata kuanzia kule hivi, yani tukarudi hivi. Tumemaliza.
Mbele mimi mbona moyo wangu haunipi kabisa kuja kukata kuni leo kuja kuongea nini? Karajo.
Wewe moyo haukupi au uvivu? Maana sio wewe unaweka uvivu. Oh, moyo haunipi. Haya, moyo ukupe nini yani? Unataka ukupe nini huo moyo?
Uchalanga huu msitu leo. Eh, hapo unajua utakuwa ni uharibifu wa mazingira. Utasababisha mtu oge. Ukikata mti sheria huogi.
Umeanza kuleta masuala yako ya nani? Wewe ndio utatia gundu hapa pili. Wewe tufanye kazi. Mimi ndio kazi ndio tufanye.
Kweli? Leo. Sawa.
Yenyewe.
Bila kuoga sasa.
Yaani inabidi ukate miti. Yaani tukate kweli kweli. Unaambia na huyu.
Umeliweka sawa?
Pakatia hata hilo panga au perfume. Unafaa. Au ule pale ule mbuyu.
Wewe! Hapo pia mbuyu unachoma mkaa nani?
Mbuyu hauchomi mkaa.
Mwanangu ukikata mbuyu. Unatoka hapo shingo huna, unajikuta shingo ipo juu, kichwa kipo chini.
Kwanza choka kijamii.
Ah, wewe ndio tukate bwana. Mbele.
Yaani masuala ya miti kama hii. Bwana uvivu.
Siku ya leo jua linawaka. Acha kabisa. Aya. Pia. Yaani kwa nini enzangu hizi wewe wewe. Kipindi hicho ilikuwa balaa. Huyo. Huyo huyo huyo. Huyo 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 huyo. Wewe. Kumbusha mbali kweli yani. Hiyo. Hiyo hiyo hiyo. Kipindi hicho kama sijazeeka we. Kwa mkali wa boli, yani boli kweli yani. Kipindi hicho miaka hiyo yani. Sasa hivi uzee nao ushaingia tayari kwa hiyo. Ndivyo lakini utafanyeje? Sasa swali je, ndugu wangu Chambele ameenda wapi? Kuna watu wa ndogo zao na faidi. Oh, dogo lete maji ya kunywa. Dogo nipikie uji. Dogo kafanya kitu fulani, lakini mdogo wangu Chambele. Na ndogo anadikiria uzururaji. Ile jina la Chambele bana tukabadilisha, tukasema cha nyuma tu. Sasa Chambele cha nini sasa? Hana maana yote. Ya ndogo nyumbani akae, ya ndogo profesa. Uzurura. Popote ulipo nimekupa hiyo mdogo wangu. Ya ndogo anazurura kweli yani. Ndogo akae nyumbani. Sasa hivi nitaoa tu. Nipate mtu kunisaidia. Madogo nyumbani akae yeye na atulie. Da. Hapa kumekucha hapa.
Naomba msikufanya lolote baya. Please, naomba.
Batala, ufalme wetu hauna huruma hata kidogo.
Tumekuja kwa jambo hili moja tu. Tumekuja kukuzima taa ili ulale katika kiza.
Zima taa?
Ah, jamani macho yangu tena. Ah, jamani msaada.
Ndio maduka.
Jamani msaada. Msaada jamani macho yangu. Msaada. Msaada jamani, msaada. Msaada jamani, msaada. Jamani msaada. Jamani msaada.
Dada. Nani, yani uoni au?
Sioni.
Yani uoni?
Sioni macho yangu amenipofua tena.
Yani wewe uoni au?
Mimi sioni mdogo wangu. Jamani. Wewe njoo nipeleke bwana wewe. Wewe
Yani kumbe uoni?
sioni, peleke ndani mdogo wangu. Wasikuta tena hapa nje.
Uoni?
Peleke ndani mdogo wangu,
Tambe.
Bana tuwapate.
peleke ndani.
Washamzima kaka.
Tuwapate bana.
Peleke ndani, peleke ndani.
Tuwapate.
Unaweza wewe.
Peleke ndani, peleke ndani kwanza.
Twende tuwapate.
Wasiguze tena hapa chini, peleke ndani bwana. Peleke ndani jamani.
Mweke ndani.
Peleke ndani. Peleke ndani jamani. Ah, tena.
Atakuwa huyo, atakuwa. Nani atakuwa?
Jamani, peleke ndani. Peleke ndani jamani. Sana jamani.
Usitwenyewe ng'ombe huko. Ndani wapi sasa?
Mimi sioni ndani, peleke ndani bwana. Ndugu.
Ndani mbebe.
Mbebe basi. Mimi wapate. Atakuwa huyo nani? Kaka baki ndani.
Toka bwana tu. Kuja kaka.
Sabiria na Dele, nimewaita hapa kwa jambo moja tu. Achanani na Bi Mgema, mje kwangu mwe wafuasi wangu.
Hapana Nasara, siwezi kumsaliti Bi Mgema hata siku moja.
Nasara, hata mimi siwezi kumsaliti Bi Mgema. Alafu Nasara, we ni mtoto mdogo sana, usitake kutafuta vita na Bi Mgema.
Wangu ameenda wapi? Akania! Akania! Akania!
Eneza, najua unataka kujua Akania alitaka kuambia nini siku ile. Sasa maisha ya Akania yapo hatarini, na wewe pia upo hatarini. Mwanao anajifanya mjanja.
Shemeji, nimekuita hapa, nina kitu fulani kinanisumbua sana kwenye kichwa changu, lakini nimefikiria kitu kimoja. Najua unatambua kwamba mdogo wako amefariki, na tangu alipofariki mdogo wako nimekuwa kwenye upweke mkubwa sana. Sasa kuna kitu nikawa nawaza, kwa nini hii nafasi ya mdogo wako usiichukue wewe?
Basi ya mdogo wangu una maana gani? Labda
Yaani namaanisha nikuoe wewe
uko vizuri kichwani wewe? Yaani mdogo wangu ulale naye, mimi ulale na mimi. Isitoshe tumetoka kuzika juzi tu hapa mdogo wangu, hata machungu hayajaisha. Leo unaniletea habari hizo?
haswa, na utamu wa nyama ya nundu ule na ndugu yako.
Sio kwangu mimi, nundu yangu hailiwi na mtu.
Soroko, kama unataka mke tutakupatia kwenye ufalme wetu wa kuzimu, sio shemeji yako. Na ukikaidi maamuzi yangu nitakufanyia jambo baya sana, na ikiwezekana utatembelea makalio mwanzo mwisho. Si unamuona Batala kilichomtokea? Sasa kaidi maamuzi yangu.
Basi bwana, basi bwana, kumbe nundu alilisiwa.
Subiri, tulia. Jikaze, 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 jikaze. Subiri, wewe niweke uzio. Jikaze, jikaze. Sukuma, sukuma. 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 Jitahidi, sukuma, jitahidi. Sukuma, sukuma, jitahidi, sukuma. Sukuma. Twende, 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 sukuma, sukuma.
Mtoto wangu kupika chakula kizuri, lakini sisikii kula, najisikia kichefuchefu.
Mama, jikaze kula, unajua na hali yako.
Nitakula baadaye mtoto wangu, wewe endelea tu kula.
Kuna nini mama? Mbona mimi sioni mtu?
Bibi Mgema ni mkuu kwenye ufalme wa kuzimu, nikiamuaga langu waga sishindwi. Chukua dawa, chukua dawa Jalia. Chukua. Utamkorogea hiyo dawa anywe, atakufa muda siku hizi 3. Siku ya 4 nitamfufua, atakuwa binti mwenye nguvu za kupambana na huyu binti anayenipanda kichwani.
Mbona unalia?
Mwanangu hawezi kufa, nampenda sana.
Mama, nani afe?
Mume wangu sijui atafika salama. Namwombea Mungu tu afike salama huko aendako. Hivi ni kweli mwanangu Nasala siwezi kumpata tena? Mungu nisaidie, nimebaki mpweke. Mume wangu ndo kama hivyo, ningebaki na mwanangu mwenyewe hapa.
Mama, najua na maumivu makubwa kwa kunikosa mimi mwanao. Mama, wanataka kukuua, lakini nitakulinda. Akania alipewa kazi ya kukuua, lakini amekataa.
Hata hivyo nina jambo zito sana nataka nikueleze. Jambo gani hilo?
Usiwe na wasiwasi mama. Mama, baki salama, mimi naondoka.
Pole sana Batala ndugu yangu. Nimejisikia vibaya sana kusikia umerudi tena kwenye upofu. Na hii hali imeniumiza sana kwa sababu mimi mwenyewe nipo kwenye maumivu makubwa sana. Mimi mwenyewe juzi tu nimetoka kumpoteza mke wangu na mke wangu amekufa kifo cha ajabu sana. Sijui tutaishi katika hali hii mpaka lini. Inaniuma sana kwa kweli.
Nilivyosikia umerudi tena kwenye hii hali, ila inaniuma sana. Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yangu. Ndio hali halisi ya nchi yetu. Ilitokea tokea tayari. Ni kweli ndio kwenye mpofu, lakini bado sijakata tamaa. Naamini ipo siku Mungu atafanya kitu. Na mpe pole pia kumpoteza mke wako. Ni kweli kijiji chetu kina changamoto, lakini sijakata tamaa. Na ndugu yetu Karima naye ameondoka. Kamwacha mke wake hapa kijijini, kaondoka. Ila bado tumaini lipo. Wachawi wampa moto kweli yani, lakini yana mwisho. Mungu atafanya kitu siku moja. Sema kuna yenye mwanzo sikuwa na mwisho. Yataisha, baki salama kwenye kijiji chetu hiki.
Haswa.
Yes, na mimi nipo siku Mungu atafanya jambo. Na mwisho wa siku kijiji chetu kitakuwa tulivu. Na watu watahamia kwenye kijiji chetu, watakuja tuungana nasi.
Ndugu yangu, mimi nimekuja tu kukuona, ila kikubwa tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu, labda haya yatafika wakati Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, yataisha. Maana sijui tutaishi kwenye mazingira haya mpaka lini. Kikubwa mimi nimekuja tu kukuona na kukuaga. Acha niende, tuombe Mungu.
Nashukuru. Naamini ana mwisho, itafika mwisho. Mungu atafanya njia tu. Bado sijakata tumaini. Japo wachawi wanapambana sisi, lakini tumaini lipo. Mungu yupo. Atafanya jambo.
Haswa.
Nashukuru wewe kuniona.
Bila shaka ndugu yangu, tuko pamoja. Nashukuru sana.
Ya, asante.
Pole.
Haya.
Bana.
Hapa.
Sasa unajipita pita nini?
Mwoga. Mwoga. Chambele mwoga mara gani mwoga namna hii?
Mimi nilikuwa nakuonyesha ukamanda.
Wapi?
Nini uzoefu.
Mwoga.
Yaani haiwezekani amfufue macho kaka yangu. Kaka yangu mimi. Yaani leo ni vita, ni sura ya kinyabumbu.
Unaoma. Leo halali mtu, leo hapiti mtu, tunavunja.
Vunja. Sema vunja vunja. Kamanda vunja. Vunja vunja. Kamanda vunja. Hizi nyimbo za kishujaa.
Ushauri umetoa wewe hapa.
Mama, sisi tunakupenda eti.
Yeah. Yani kwaje? Wakati tumekaa nyumbani tukajifikiria tuje kutoa shukrani. Mimi nakushukuru sana kwa kumtoa macho yule kaka yangu. Alikuwa na mdomo.
Ndio.
Nashukuru sana.
Na tumekuletea kunu pikie maharage na korosho. Unge korosho ule.
Zawadi ya kuni.
Hizi hapa.
Bebe mpelekee. Eh? Tatu.
Hizo habari zenu mnazoniletea msizilete kwenye himaya yangu mimi.
Shauri wako.
Afu nyie vijana ngojeni kuonyesheni kitu. Ni wakate pua zenu na masikio ili nichemshe supu. Alafu tuone huko nje. Yaani hawa watoto wajinga sana. Alafu wanapenda kucheza na akili yangu mimi. Ila yupo mtu atakutana nao.
Na hii dawa siwezi kumpa mtoto wangu. Siwezi kuangamiza mtoto wangu.
Jalia, tunafika unachofikiria akilini mwako. Unahofia kumpa dawa mwanao, sio? Sasa basi, tumekuja kwa ajili Ya kukusaidia. Tutampa mwanao dawa bila yeye kujua, na atakufa ndani ya siku 3, ambapo siku ya 4 atafufuliwa na Bi Mgema, mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu.
Usiogope na wala usijali, mwanao atakuwa salama na atakuwa bora kuliko hata mwanzo. Naomba hiyo dawa.
Mchezo hao ulivyomfanyia Biwamba. Sina kelele. Sasa endeleeni. Tokeni hapa. Mama, usijali, nitamlinda mwanao.
Kiwamba, muda umefika wa kufanya kazi. Fanya unavyoweza umuue Eneza. Mpaka kesho Eneza awe ameshafariki dunia.
Bi Mgema, vipi kuhusu mtoto wake na Sara? Si atanifanyia kama alichonifanyia mwanzo?
Kelele we. We unamwogopa yule mtoto? Huo ni upumbavu. Sasa yule mtoto yupo kwenye himaya yangu mimi. Mimi ndio najua nini afanye. Nafanya ninavyotaka mimi. Sasa basi, wajibu wako ni kumuua Eneza.
Bi Mgema, mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu, na kupatia nguvu kubwa. Hakikisha unatawala na unateketeza kila kitu. Damu tunahitaji.
Sawa. Sasa kama mke wangu naye kafariki pamoja na mtoto wake tumboni, nafikiri nini mimi kitanisaidia? Bora niburudike. Sina budi.
Jabali, ni kosa kubwa kuingia kwenye dimbwi la mawazo. Kumbuka, ufalme wetu hauna huruma hata kidogo.
Bi Mgema, tambua kuwa aliyekufa ni mke wangu mimi. Hivyo nina haki ya kufikiri juu yake. Usilazimishe tufanane roho.
Mke wako nimemuua mimi. Damu yake na mtoto mchanga aliyokuwa tumboni zitatusaidia kutupa nguvu maradufu.
Ina maana wewe ndio umemuua mke wangu mimi? Wewe Bi Mgema, wewe.
Kwenye safari haipaswi kurudi nyuma. Inatubidi tuelekeze nguvu zetu na akili zetu mbele kwa huyu mtoto ambaye anatuchezea akili zetu sisi watu wazima.
Yaani kaka, toka nimefika hapa kijijini, yaani ni eka eka tu, eka eka tu muda wote yani. Yaani mwanzo mwisho mpera mpera hiyo. Yaani mpaka najiuliza hivi hii ni vipi kaka?
Ah, haya mdogo wangu acha. Yaani mpaka sasa hivi sijui solution nini.
Yaani sio hujui suluhisho. Mbona suluhisho lipo kabisa kaka? Suluhisho lipo.
Suluhisho gani hilo?
Ehe. Suluhisho ni moja tu. Yaani hapa suluhisho ni Mungu tu. Yaani suluhisho ni Mungu tu. Yaani angepatikana shehe au mchungaji mwenye imani kweli kweli. Yaani hapa hao wachawi wenyewe wangenyosha mikono juu.
Hapo maneno mdogo wangu.
Wachawi wangenyosha mikono juu.
Hey, we. Vipi tena?
Ameshafika.
Naona unamwongopea kakaako.
Hamna mrembo, nilikuwa na nani naongea tu. Hamna hata nilichokuwa namaanisha.
Batara, kama unahitaji kuona tena, basi ukubali sharti moja tu, umtoe kafara mdogo wako.
Hey, hey.
Toe kafara.
Ah.
We. Yaani koma, tena ukomae. Anitoe mimi kafara. Yaani kaka, yaani usije ukajaribu hata siku moja.
Siwezi fanya kitu kama hicho. Hapana.
Yaani bora ujitoe wewe kafara.
Batara, usilaumu ardhi ulioangukia, laumu kigingi kilichokukwaza. Weka akilini.
Hey. Vipi ameondoka?
Nimeondoka, nimeondoka.
Ameondoka?
Ila kaka usinitoe kafara.
Ah, siwezi kutoka mdogo wangu.
Usinitoe kafara mimi.
Ah, siwezi.
Sasa kutolewa. Yaani kaka usinitoe mimi.
Mdogo wangu. Bana hapa. Mungu asaidie ingilie kati.
Utanitoa?
Pole sana Kite kwa hali unayopitia. Natambua uchungu wa kuwapoteza wazazi. Hata mimi nimepitia hali kama yako.
Inaniuma sana. Natamani ningekuwa na uwezo ningeenda kulipiza kisasi, ila uwezo huo ndo sina.
Ni Mungu pekee anayeweza kulipiza kisasi. Ninauona mwisho wao mbaya. Usijali, hali itakuwa sawa.
Eneza, wema huzaa matusi. Binti yako Ameamua kutugeuka katika ufalme wetu, na sasa tutamfanya aishi mpweke katika dunia hii, na pia ataonja umauti muda si mrefu.
Tafadhali usiniue, mimi sina kosa lolote. Hebu fikiria, mwanangu mlimchukua wenyewe, leo hii mnadai anawasumbua. Nani mwenye kosa hapo?
Biwamba, naona wewe ni kambale usiyekubali kupishwa chambo, si ndio?
Usinitishe. Siku ile ulinibahatisha tu. Wewe ni mtoto mdogo na bado una harufu ya maziwa ya mama yako.
Leo sijisikii kuua mtu. Hili onyo la mwisho. Biwamba, naomba usicheze na mama yangu. Ondoka. Mama, endelea na safari yako.
Ujauzito wangu hamna. Ujauzito wangu umepotea. Ujauzito wangu. Ujauzito wangu hamna. Ujauzito wangu hamna.
Jalia, fua chuma kingali cha moto, ukisubiri kipoe kitakugharimu. Na mimi ni moto wa kuotea mbali, ukiusogelea utakuunguza.
Ina maana wewe ndio ulinifanyia hivi?
Nataka nikuonyeshe unijue mimi ni nani. Mimi utanifahamu tu.
Najuta mimi. Ni kwa nini nimerudi tena katika hiki kijiji na kwenda kumpoteza mwanangu?
Mgema, kuni juu, mchanga za cheka zilizo motoni.
Kwa nini we mtoto mdogo unakosa heshima, unatupanda kichwani?
Tena kawekea sarau au tukaue.
Acheni dharau. Mimi simwogopi mtu yoyote. Natambuani mimi na nguvu za ziada ambazo nimepatiwa na nyoka wa ufalme wa kuzimu anayelinda sanduku lenye roho za wafu.
We, toa ujinga wako.
Sikilizeni watu wazima msiokuwa na akili. Nina mpango wa kulichukua sanduku ili mfe wote.
Unataka kujidanganya na hizo nguvu nilizokupatia eh?
Asiyo na macho akazima ya kondoo.
Mgema, hamisha haraka sanduku lenye roho za wafu, vinginevyo nzi atafia kwenye kidonda.
Jabali, ninayo njia ya kumzofisha huyu mtoto, usiwe na papara.
Samahani jamani, naombeni huyu mtoto aishi hapa Maana hata mama mkubwa wake aliyoko huko mjini hatambui chochote kinachoendelea hapa kijijini.
Nadhani hakuna shida kabisa ndugu yangu. Nadhani shemeji yangu ana roho nzuri sana na moyo wa kusaidia pia. Kite, utaishi hapa kwanza. Hata hivyo, hapa karibuni nina mpango wa kutoka kwenda mjini mara moja. Nikibahatika kuonana na mamake mkubwa, nitamweleza kila kitu kinachoendelea huko.
Kite, kuwa na amani, usijali. Tutaishi wote kama mwanangu.
Jambo la mwisho, kuweni makini kwa sasa na msiwazungumzie hawa watu, maana vita inayoendelea ni kubwa sana, watakufa watu sana.
Sawa, tumekuelewa.
Sawa, tumekuelewa.
Kite rafiki yangu, sijakutelekeza, nikutakie maisha mema. Loga haraka kabla usiku hujaingia. Sistaajabu kunuka wakati umekufa.
Chungu uwinda mitungi ya asali, unachokitafuta safari hii utakipata.
Tunaishi kwa matendo na sio kwa miaka. Tambua kwamba kifo chako kitakuwa kibaya sana. Bimgema, mimi nishajikatia tamaa. Na kingine, mpe salamu zangu na Sala, mwambie namsalimia.
Nadhani umefikiria vya kutosha Kania.
Ndiyo Bimgema, nimekubali kuutumikia ufalme wa kuzimu ili niendelee kuwa salama.
Umenifurahisha Kania. Huu ni wakati wako wa kuungana na Biwamba ili mumuue Neza.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amini, nimeandamwa sana rafiki yangu, wanamhitaji mwanangu.
Inaumiza sana kwa kweli. Hata mwanangu alianza na dalili kama hizi hizi, baadaye wakamchukua.
Ina maana yule aliyekuja juzi ndo mtoto wako na kuniambia atanilinda?
Ndiyo, ndo mwanangu yule. Yaani kama ndoto hivi. Mwanangu amekuwa tishio sana.
Mi naogopa.
Yaani aliposikia tu kusema vile inatakiwa umtoe kafara mdogo wako, nilishtuka.
We.
Yaani kwanza nikasikia maini yamehamia mgongoni, yaani utumbo wote ukafyatuka, yaani nikawa sielewi. Yaani nilikuwa balaa. Nilikuwa hatari. Wewe cheka, yasikie kwa jirani. Na usichokijua siku ile nilijinyea. Ila sikwambii. Yaani hiyo ni siri, sikwambii.
Unaangusha kitope.
Nilijinyea lakini sikwambii. Mimi ni mtunza siri.
Ah, we. Kweli bwana, hiyo siri yako itunze, maana ukiniambia utatia aibu.
Bora aibu kubwa, ndio maana natunzaga siri.
Afu rafiki wa kweli wewe.
Mi rafiki wa kweli.
Na mbona siri hujaniambia kabisa?
Na hata nilivyotembeaga na mchumba wako yule, sikukwambia.
Unasema?
Yaani nilitunza siri mpaka leo, mpaka nakufa siwezi kukwambia kama nilitembea naye.
Mbele, unasema?
Nilipotembea na yule mpenzi wako yule, nilitoka naye nyumbani mpaka shambani.
Ah.
Yaani
Ila mimi nina wazo.
wazo gani?
Nina wazo. Hivi chakula unaje? Mzetu mjini.
Ndio kwa mjini hapana. Unajua kwa sababu gani? Kaka yangu namwachaje peke yake?
Oh, kaka nini twende mjini Chambele?
Wewe siwezi kumwacha kaka peke yake. Yaani kwenda mjini kumwacha kaka haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Ugua pole mtoto. Haya, mimi naenda.
Ania, Ania, pole pole mtoto wangu. Ania, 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 mtoto wangu. Ania, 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 mtoto wangu. Ania, Ania, usiniache, usiniache mtoto wangu, usiniache, usiniache mtoto wangu. Amka, amka, Ania, amka, amka.
Haupaswi kulia, na ukiendelea kulia utamkosa kabisa. Fanya harakati za mazishi, baada ya siku 3 nitamfufua.
Ania, mtoto wangu, watu wameshakuchukua tayari, tayari watu wameshakuchukua, mimi nitakaa na nani?
Kweli hamna.
Hivi unaelewa kinachoendelea hapa?
Kuna nini kwani? Hapana. Nani?
We Manda, unamshawishi mwenzio mwende mjini?
Kweli ananishawishi.
Unajidanganya. Kumbuka wewe umeshaweka sahihi kwenye kitabu chetu cha hukumu.
Tayari.
Sasa endelea uone.
Wewe Chambele muoga.
Mimi muoga?
Ndio muoga.
Wenda muoga.
Wenda tumekimbia nini? Mimi kwa nataka nipige yule mtu.
Nataka pigana naye.
Sasa
Nataka nini?
Chambele!
Wanasaidie.
Sasa zamu yako. Jichagulie adhabu mwenyewe.
Mimi.
Wanasaidie.
Chambele!
Wanasaidie.
Sababu yangu mimi nibake.